Kiongozi wa utawala wa kijeshi Niger apanga kuwa na serikali ya mpito kwa miaka 3. Urusi yazima shambulio la droni za Ukraine mjini Moscow. Na Marekani, Japan na Australia zapanga luteka ya pamoja katika bahari ya kusini mwa China. Habari kamili. Niamey. Kiongozi wa utawala wa kijeshi nchini Niger, Abdul Rahmane Tchiani, anataka kuunda serikali ya mpito itakayokuwa madarakani sio zaidi ya miaka 3. Akizungumza kupitia televisheni ya taifa, Tchiani ameonya pia kuhusu mataifa ya nje kuingilia masuala ya ndani ya taifa hilo. Kabla ya mpango wake huo, Tchiani amesema ataandaa mazungumzo ya kitaifa ndani ya siku 30 kulijadili hilo na Waniger wote. Mazungumzo hayo yatatoa mwelekeo wa kuundwa kwa katiba mpya. Tangazo lake limejiri baada ya Jumuiya ya Kiuchumi Afrika Magharibi ECOWAS kusema kuwa viongozi wake wa ulinzi wanapanga kuingilia mzozo huo iwapo uongozi unaozingatia katiba hautarejeshwa nchini humo. Jenerali Tchiani aliingia madarakani mwezi uliopita baada ya mapinduzi wakati walinzi wa rais walipomkamata Rais Mohamed Bazoum na kuchukua madaraka. Moscow. Urusi imesema imefanikiwa kuzima shambulio la ndege za Ukraine zisizoruka na rubani dhidi ya Moscow na maeneo yake mengine. Hili ni jaribio la pili la Ukraine kulenga maeneo ya Urusi katika juhudi zake za kujibu mashambulizi kutoka kwa jirani yake. Kulingana na taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi hii leo alfajiri, serikali ya Kiev ilijaribu kutekeleza kile ilichokiita shambulio la kigaidi kwa kutumia droni dhidi ya miundombinu yake mjini Moscow, lakini haikufanikiwa. Hakuna majeruhi wala uharibifu wowote ulioripotiwa katika tukio hilo. Katika kisa kingine, droni ya Ukraine ililenga kituo cha treni katika mji wa Kursk ulioko magharibi mwa Urusi na kuwajeruhi watu watano. Ukraine imekuwa ikishambulia Moscow kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani baada ya Urusi kushambulia mji wake wa Chernihiv na kusababisha mauaji ya watu 7 na wengine 150 kujeruhiwa.